Edward Range ni mkurugenzi huduma kwa wateja kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Musoma. Kwa siku ya leo tulikuwa na kikao na wadau wetu wakubwa wa mamlaka ambao ni wateja wetu ambao wana madeni makubwa. Tumewaita pamoja kuwa nao na kikao katika maeneo haya ili kusudi kuweza kushauriana namna nzuri ya wao kuweza kulipa madeni hayo, kwa sababu mengine yamekuwa ya muda mrefu. Lengo la MUWASA ni kuhakikisha kwamba mteja anapata huduma na vile vile anapata urahisi wa kuweza kulipia ankara yake pale ambapo deni linakuwa kubwa kwa sababu zozote zile. Huwa tunashauri mashauriano ya jinsi gani ambavyo wanapaswa kulipa, na huwa tuna mlango wa kuwaruhusu waweze kuingia kulipa kwa awamu tofauti tofauti kulingana na uwezo wa mteja mwenyewe. Kwa hiyo tumeongea nao na tumewaeleza umuhimu wa wao kulipa madeni kwa wakati ili kusudi kuweza kusaidia mamlaka kuweza kujiendesha katika shughuli za kila siku. Ni rai yangu kwamba wateja wetu watambue kwamba maji yanazalishwa kwa gharama kubwa ili kusudi aweze kuyafikia nyumbani kwao. Kuna gharama na shughuli zinazohitaji fedha hapo katikati. Kwanza tunahitaji umeme, gharama yake ni kubwa. Pili, tunahitaji madawa kwa ajili ya kutibu maji, gharama yake ni kubwa. Hapo hapo kuna wafanyakazi, gharama yake ni kubwa. Kuna wadhabuni, gharama zao ni kubwa. Na kwa misingi hiyo, ili kusudi tuweze kuwa na shughuli ambazo ni endelevu na hasa hasa kulinda mitambo ya kuzalisha maji ambao ni uwekezaji mkubwa sana wa serikali katika eneo la manispaa yetu ya Musoma, ni lazima hawa watumiaji wa maji walipe ankara zao, na si kulipa tu, walipe kwa wakati ili kusudi mamlaka iweze kujiendesha na kutoa huduma zilizo bora zaidi. Nitoe rai pia kwamba hatuhitaji tufikie hatua ya kuchukuliana sheria au hatua za kisheria kwa ajili ya malipo ya ankara za maji. Katika huduma ya maji kuna wajibu na haki. Kwa upande wa wajibu, ni wajibu wa mtumiaji wa maji kutumia maji na kulipia kwa wakati, na vile vile ni wajibu wa mtoa huduma kuhakikisha mteja anapata maji. Sasa kama mamlaka, mtoa huduma amekwisha kutimiza wajibu wake wa kutoa maji kwa mteja, sasa ni zamu ya mteja kuhakikisha kwamba analipa kwa wakati. Niwaombe, niwaombe, niwaombe sana wananchi na wateja wetu wa manispaa ya Musoma, mitambo hii ambayo inatumika kuzalisha maji ni ya wanamusoma. Tushirikiane katika kuitunza, na tunaitunza kwa namna gani? Ni kutimiza wajibu wetu kwa kulipa ankara zetu za maji kwa wakati. Asanteni sana.